Ni kuzungumza na watu vizuri, ni kumsalimia ndugu yako, awe ni ndugu yako katika imani ya kwamba mko katika dini moja, au awe ni ndugu yako kwa maumbile. Al-akhu sinfani, imma akhu laka fi din wa imma akhu laka fil khalq. Ndugu ni mafungu mawili. Kuna yule ndugu yako wa dini wa kuzaliwa, ndugu yako wa dini, huyu ni Muislamu na wewe ni Muislamu, nyinyi ni ndugu. Innamal mu'minuna ikhwatun, hakika hapana vingine, waumini wote ni ndugu. Alafu kuna yule ndugu yake ni akhul laka fil khalq, ni ndugu yako kimaumbile, lakini dini zenu ni tofauti. Yule ni Muislamu, wewe ni Mkristo. Wewe ni Muislamu, yule ni Mkristo. Uislamu haujasema kwamba umfanye vibaya Mkristo. Hakuna dini hiyo, hakuna Uislamu huo. Kwa hivyo Uislamu umetufunza kuishi vizuri na watu. Hizi ndiyo akhlaq, hii ndiyo ata, ndiyo kipawa alichotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uishi na watu vizuri, usalimiane na watu vizuri, kulingana mwanadamu yoyote ana karamatun min Allah, ana utukufu, ana sharaf, ana izza, ana karama. Mwanadamu yoyote awavyo, awe ni Muislamu, awe ni Mkristo, awe ni mpagani, awe hana dini yoyote, ana karamatun min Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuja hakuwapiga vita Wakristo wala Mayahudi wala wanaoabudu masanamu, isipokuwa wao baada ya kumpiga vita ikawa Mtume yadfa'u an nafsi, Mtume anajikinga, Mtume anafanya defense kwa ajili ya nafsi yake. Kwa hivyo ndugu zangu, akhlaq ni ata, akhlaq ni kipawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichowapa wanadamu. Na ndiyo maana katika definition ya akhlaq tukasema kwamba akhlaq ni sajia, akhlaq ni maumbile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba nayo. Kipawa ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Naba anasemaje? Jazaan min rabbika ataan hisaba. Wakati alipozungumza hali ya watu wa motoni, alafu akamaliza, akaanza kuzungumza habari ya watu wa peponi na neema watakazokuwa nazo peponi. Inna lilmuttaqina mafaza, wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watakuwa ni watu wenye kufaulu siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie sisi wote tuwe ni waja wenye kufaulu siku ya Kiyama, siku nzito ambayo mwanadamu hawezi kuivumilia. Inna lilmuttaqina mafaza, wenye kumcha Mwenyezi Mungu watakuwa wamefaulu. Hadaika wa a'naba, Mwenyezi Mungu atawapatia bostani, garden, pamoja na mizabibu. Wakawaiba atraba, Mwenyezi Mungu vile vile atawaozesha wanawake mabinti wadogo, wanamwali.